I looked at this description, I found it to be very, very deep because things to do with attitude are things to do with our hearts. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Things to do with attitude ama mtazamo wa mwanamke Mkristo ama mtazamo wa mzee, baba Mkristo, kijana Mkristo, they are things to do with the heart. They are not things that we just speak away from the heart. They are things we speak, but lazima turudie. Nini huathiri mwanadamu maisha yake? Chanzo chake ni nini? Chanzo chake vitu vinaumbiwa kwenye moyo vikitoka kwenye akili. Bwana asifiwe. Nikaangalia tabia za mtazamo ama characteristics of attitude. Mtazamo hufanya utofauti katika maisha. Hufanya utofauti katika maisha. It makes a big difference. Someone said people are a little bit different, but that difference is the big thing. What makes me different from pastor may be a very small thing, but that small thing is very big. And according to John Maxwell, that is attitude. Mtazamo wetu unatufanya tunakuwa tofauti. Tunaweza kuwa tunaingia kanisa hili wote kama vile mmekaa hivi. Kuna mtu atatoka hapa amebarikiwa, kuna mwingine ataona vile hao wamama hii muda yote hiyo ndio wimbo waliimba. And we are right here. And I'm so afraid because what makes the difference between you and me ni mtazamo wetu. Bwana asifiwe. And I pray as I preach that may God continue to reveal himself to us, to understand that our attitude has roots in our hearts. And the things that we are doing, mambo ambayo tunafanya, chanzo ama kitovu chake ni mioyo yetu. Tabia ya pili ni kwamba mtazamo unaamua jinsi tunavyotenda vitu. It determines our action, and your action determines your achievement. So your attitude ama mtazamo wako utaamua jinsi utakavyofanya vitu. Mtazamo wako utafasili ama utatafsiri jinsi unavyokumbana na matatizo katika maisha haya. How do you face challenges? It all stems from the heart and your attitude. Praise the Lord. I want to give you two things that attitude can never do. Attitude can never change facts. Mtazamo hauwezi kubadilisha. What are facts? Facts ni nini? Hey, ukweli, si ndio? They cannot. I don't have a job. So even if I have what attitude, I still don't have. So what am I supposed to do? Ati huyu kijana ni mzuri kwa kanisa, ana attitude mzuri na sina kazi. Attitude haiwezi nipatia. It is a fact. So what am I supposed to do? I'm supposed to niende kwa Masi nimwambie Masi nipatie kibarua ya leo, si ndio? And still I have the good attitude. So attitude can never replace facts. Number two, something that attitude will never do for you. Attitude cannot substitute for your competence. Haiwezi kuwa mbadala wa bidii yako na umahiri wako katika kufanya vitu. Mfano, tupate tu kijana mzuri hapa kwa congregation, tumlete kwa hiyo keyboard. Ana mtazamo mzuri. Tumwambie tuchezee wimbo ule Dada Karo ameimba, unajibu maombi, si ndio? Tumwambie cheza hiyo wimbo. Si ni kijana ana mtazamo mzuri, atacheza? Atacheza? Hawezi. Ni nini hana? Hana competence and skill. So believers, it is good to have this good attitude ambayo nitawaambia inatoka wapi, but also it's good to know that it cannot replace facts in life. The fact in life is you don't have a husband, you don't have a what? A job, you Mzuri. Let me push that lower a little bit and talk about the source of our attitude. Kitovu cha mtazamo wetu.
For all the things you've done for
Mtazamo wetu, when I was sitting there, I got this scripture in Philippians chapter 2 verse 5. Mtazamo wetu, kitovu ama chanzo chake ni Yesu Kristo. Praise the Lord. It is Jesus Christ. And the Bible says in Philippians chapter 2 verse 5, Paul anaandikia kanisa la Wafilipi, anawaambia acheni mawazo ya Yesu Kristo yaliyokuwa ndani ya Yesu Kristo na yawe pia ndani ye. That is the beginning of our attitude. Praise the Lord. So, someone says there are two human beings in this world.